This beautiful girl anaitwa Naomi. Naomi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. So on Sunday alienda Brook Spring kwa memorial ya mama ya Liz Wangui PA wa Dama wa Mobile Spare. Kufika time ya musician, na kama kawaida, kama waimbaji haujulikani lazima uambie DJ vile unaita huwa unaitwaje YouTube na wimbo yako. So Naomi did so, but unfortunately DJ akaweka song yenye si yake, na akasema vile aliekewa wimbo, akajaribu kuitisha MC mic ndio watu wasikie vile anasema, but Paul akakataa. MC alikuwa anaitwa Paul kabisa, akakataa. Yeye akajiomba kwa Dama amuimbishe juu anampenda, and Dama did so. Story iko hapa. After kunyimwa mic, yeye aliimba akamaliza na because akona brother alipotea 5 years ago, akajaribu kujiongea kwa MC ampee mic aelezee. MC akamnyima that chance. MC mwenyewe akatangaza, of which ka angempea at least angesema vile huyo brother yake anaitwa na anakaa aje. Swali iko hapa, kwani different ya Naomi Gathoni na musician wengine ni gani? Eti yeye hafai kupewa mic? So mic ni kitu ya kunyima mtu. Sasa MC ulikataa kupea Naomi mic. Kama angeongea angekaa na mic more than one hour, hata maybe angemaliza hata less than that 15 minutes. So that was very annoying and very shameful. So let guys, Naomi Gathoni ni through kwenda YouTube channel yake Naomi Gathoni, we subscribe, we support her through viewing nini hivyo, tusikize hiyo ngoma yake ya Eterera Ngai, something like that. That's the way we can support our girl. Thank you for wenye walitokea, mtu kama Dama Mobile Spares, Anti AC wawili wenye walienda wakaimba na yeye. Yes, so kwani Gathoni she deserve to be respected like other musicians. So hiyo mambo ya kumnyima mic, kumuonyesha madharau, kumdumisha ama ni juu si celeb kama wengine, that was hiyo ni very disrespective, hiyo ni very annoying, yani hata haibambi, yani it's very shameful. Hiyo ni kuonyesha venye how huyo MC ako na uchildish. Yeah, maturity ni kubeba kila mtu, all people are equal.